Karibu Tuzo Online.
Na mpo na shabiki wa Yanga, kuna nini kwanza?
Mimi nilimpigia simu huyu muda sana, nilimwambia Jumapili wewe njoo, mimi nitakukatia tiketi. Nampa hiyo hapo.
Wewe unamkabidhi tiketi?
Mimi nasema hivi, shabiki wa Simba, Mungu akubariki.
Namkabidhi.
Nimepata tiketi naenda kuangalia pira Simba atavyowekwa.
Amin.
Nashukuru.
Anawekwa tena?
Lazima afungwe.
Na tiketi umepewa?
Haya hapa mambo mengine tu. Nashukuru sana, ila leo nafungwa magoli 5. Nashukuru sana.
Bwana, wewe tumekuona hata kwenye mechi za Yanga unakuja, au hii ni kulipa fadhila? Usikute nao huwa wanakupa tiketi uingie kwao.
Mechi ya gani msema?
Mechi ya Yanga.
Nakata mimi mwenyewe. Mimi ni mwanasoka, nakata mimi mwenyewe nakuja uwanjani kuja kuangalia mpira. Kitu kilichomkuta huyu leo ameshindwa Sudani ya Temeke. Je, ataweza Sudani ya kule? Kule anafungwa goli 3, mimi hapa nafunga goli 4. Yaani goli 4 kuendelea nashinda.
Wewe unamaanisha wapindui meza kule?
Meza gani?
Si ya Sudani kule hiyo hiyo.
Wakipindua meza labda, wakapindua meza labda ya mama ntilie.
Allahu Akbar. Sasa sikia nikwambie. Napindua meza Sudani, napindua meza. Kama sipindui meza, mashabiki wa Simba mnichane viwembe. Simba hapa anakufa kwa Mkapa magoli haya. Adui mwembe njaa. Yaani kwanza kama kuna mshabiki wa Yanga anapenda Simba pimwa akili. Simba sio timu hata kandondo kapo anamweka. Nataka niongewe. Wanisikie. Emediali mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa na kikosi chote cha Simba. Hiyo inajulikana.
Mmoja tu?
Wa kushoto sawa na kikosi chote cha Simba. Mwenyezi Mungu naomba leo.
Hata Chama wewe.
Mimi leo hii naomba hata Sako avunjike mguu leo. Aswepo. Lunawekwa ndugu hapa tunatetema tu Sudani hapa tu. Tunatetema tunatetema leo.
Ule uwanja unaitwa Jehanamu ule, mtatoka Jehanamu?
Sikiza nikwambie, kikosi cha Yanga cha mwaka huu timu yoyote ikija inafunika, inafungwa. Na huu mpira tuliocheza vizuri ilikuwa chini ya kiwango. Tulicheza chini ya kiwango makusudi ili watu wa Simba waamke amke. Sasa leo tunafunga goli hizi. Tunaingia kwenye makundi. Tunatoka kwenye makundi kwenye robo. Simba anashuka shirikishi kama kichwa mkuta Mazembe, rafiki yake. Leo lazima ufungwe magoli 4. Unafungwa.
Mbona Zala ni amkuwatega mechi ya kwanza muonekane hamjui jui? Kwa nini Al Hilal muonekane mmewatega? Sio mlizidiwa.
Ngoja nikwambie, subiri. Ngoja kwanza. Timu ya Yanga. Timu ya Yanga timu bora, timu yenye wachezaji wazuri, wachezaji wadogo. Tunachokifanya chochote tunakuwa tumepanga. Hii tumecheza chini ya kiwango. Sasa leo angalia Sudan tunachomfanya. Tunafunga, tunapindua meza, sio ya mama ntilie, tunapindua meza, tunaingia kwenye makundi, tunaingia kwenye robo, tunafunga. Utaona tunachinja hapa, tunatetema hapa.
Sasa
Machinga.
Unasema?
mimi akishinda mechi ya Simba na Yanga nitamlipia mechi 7 aangalie. Namnunulia jezi ya Yanga mpya, anavaa msimu kutoka mwaka 47 hii jezi. Mimi nitamnunulia jezi mpya ya Yanga. Nitamnunulia jezi mpya ya Yanga. Nitamwambia aje dukani kwangu, nitamwambia achague jezi ya Yanga, iwe nyeusi, iwe ya njano, ya blue, achague jezi yoyote anayotaka. Kama nilivyompigia simu, nimwambia Jumapili njoo angalie mpira. Sio makolokolo yale. Njoo angalie mpira Jumapili. Njoo muangalie Chama. Juzi Chama naongea naye, nikamwambia bro, watu wanakubeza sana. Akaniambia mdogo wangu mimi na kiwango kikubwa sana, yani bado sijaonyesha. Akaniambia siku ya Jumapili ndo naanza kuwasha moto.
Milo inaniuma. Umemtega Juma Mgunda, akishinda mechi ya leo ndo aingia tu makundi. Mimi sijapenda Mo Dewji, sikufichi. Mkabidhi timu bwana Juma Mgunda bwana. Milo ina Fili nakwambia kitu kimoja Fili. Ningekuwa na dada, wallahi wa billahi wa tallahi ningekupa umuoe.
Bwana, ila ili la Mo Dewji kumpa timu Mgunda ili kama mnaonekana kujiamini, mmeshampenda Mgunda.
Sio kujiamini.
Mgunda si fundi.
Juma Mgunda yuko vizuri, mimi sipendi kusema uongo. Juma Mgunda yuko vizuri sana. Ila Mo Dewji na viongozi wake wamemtega Juma Mgunda. Ile mechi ya kwanza di Agosto kashinda kule, na leo akishinda lazima apewe timu.
Unahisi kwa nini wamemtega?
Wamemtega kutoka nini? Wame kiwango chake sio kizuri, katoka timu ndogo ile Coast. Mimi sipendi kuwaficha yani. Mo Dewji unafanya makusudi Juma Mgunda. Mimi Juma Mgunda nampenda, sikuficha yani. Juma Mgunda nampenda kusema kweli yani.
Kipi kinakuvutia hasa kwa Juma Mgunda na kipi amekibadilisha zaidi toka amekuja Simba?
Wewe mwenyewe hujaona pale. Makocha ngapi wamepita pale?
Wengi wengi.
Wanapiga mpira ile, mpira wenyewe mpira ueleweke. Lakini sasa hivi Simba wanapiga mpira finya finya.
Tumeanzia wapi sisi ushindi?
Baada ya kuja Mgunda. Lakini hata yule si ameondoka hajapoteza kwenye ligi Zoran.
Yule Zolani zero zero.
Tena.
Yule Zolani sio kocha yule. Sio kocha kabisa.
Kwa nini? Kwa nini?
Wewe kocha gani inavyocheza timu uelewi, inavyorudi nyuma ielewi.
Hasira nyingi.
Hasira nyingi. Anakwambia eti chama mtaki, chama mtaki.
Kapombe hamtaki.
Chama Mungu yule, chama Mungu wa Simba yule. Nasemaje?
Bwana, leo mmejipangaje kwenye mechi ya leo ya Di Agosto?
Di Agosto. Kama tulivyojipanga kule tumepiga goli 3 kwao. Tumefunga goli 3 kwao na huku na kuhakikishia tunashinda goli 4. Na watani zangu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Yaani
Kule wamekufa.
Sudani huko.
Sudani, unajua Arabu wewe.
Kwani sio alikufa kwa Mkapa kule ni mazishi au?
Wanakuambia harwa halwa. Kwa hiyo
Lakini linawezekana kama Vipers kaenda kumtoa Mazembe Kongo, Yanga anashindwaje kule Sudani?
mbingu na ardhi.
Ah,
Ni kama mpata goli moja huku na kisha kwa Yanga kule wanafungwa goli hizi goli 3.
Kwani nyinyi hampendi Tanzania iwe na timu nyingi kimataifa kuwakilishwa?
Pia kizuri kiko wapi? Kibaya kiko wapi? Yanga hawajajipanga, ndio mpaka mechi ya kwanza hapa wanacheza kama wamelewa vile.
Yanga wamejipanga kwa Simba.
Lakini Zala ni goli 9 zile ukijumlisha.
Sasa ni goli 9. Ile Zalani hivi kwa kila hivi ile timu ile sio timu. Yaani ile timu ile ya mchangani wameokotana kotana wapo wauza kahawa tu. Ile Zalani ile wote kwa wauza kahawa wale. Hawana uwanja mzuri cha kwanza.
Kwanza wachezaji hawalipi.
Hawana wachezaji. Mchezaji anapewa posho si hela kule huku ndio 10,000 ya huko.
Timu gani?
Una nini kweli?
Timu gani? Timu gani yote imelala Jangwani pale. Wote wamelala Jangwani pale, wameamkia Jangwani wanacheza na Yanga.
Yanga Mimi kama Mtanzania kweli Mtanzania inabidi nifanye kweli uzalendo. Uzalendo nimefanya mara kwanza hapa hapa Tanzania ilipofika ni kwa shangilia Yanga. Lakini kule kule kushinda kule ya Mungu.
Wewe mechi ya kwanza kumbe uliwashangilia
Niliwapa support kila upande.
Au ulikuwa unazuga zuga wangeshinda ndio ungeonekana unawashangilia?
Yeah.
Kwa hiyo mambo mabaya kila mtu kivyake.
Mambo mabaya mtu kivyake. Mimi naangalia timu yangu za Simba kwanza.
Bwana, leo mko fresh?
Tuko vizuri kama unavyotuona, asubuhi tu watu wameshajongea kwa wingi, uwanja umetapika. Mpaka kufikia saa 7 kiwanja kitakuwa kimejaa.
Kinajaa hiki leo?
Kinajaa full house. Why not? Simba sisi ndio baba lao mechi za kimataifa. Sisi ndio baba lao mechi za kimataifa. Unaona vizuri? Kwa hiyo tunacheza mapema tu saa 7 uwanja utakuwa umeshajaa. Hatuna shaka juu ya hilo. Njooni muone burudani, pira biriani, pira kachori, pira Tanga, pira Mgunda.
Leo hiyo. Mnaonekana kujiamini sana leo.
Sana sana superb kabisa. Wewe una kocha kama Juma Mgunda. Ana mechi 7 hajapoteza hata moja. Ana clean sheet 6. Amefunga goli 1, ana goli 15 katika mechi zote amecheza akiwa na Simba. Ameshinda home and away, ameshinda away mechi mbili za kimataifa. Wonders amezozifanya katika medani za kimataifa. Unawezaje kuingia kuja kwa Mkapa leo Lupaso ukiwa kinyonge? Lazima uje kifua mbele kama pigo ngumi ya mgongo.
Leo uhakika.
Uhakika 100%. Tunashinda mapema sana, hao tunanyoa goli 5.
Bwana mzee wa kioo umechungulia huko?
Naam, barabara kabisa, nimechungulia.
Ngapi?
Hapa ziko 3 lakini wakikaa katika mfumo wetu wanakula hata 8.
8 tena?
Kabisa kabisa kabisa.
Wewe kioo kimekwambia 3 afu unasema 8?
Mimi kwa kioo changu kinaonyesha goli 3. Lakini tunajua wanaweza wakaingia mistake. Wakaingia katika mfumo wetu, wanapakaa, wanaoga.
Inaonekana wewe ndio unawatengeneza huku wale wachezaji waonekane wavivu wavivu.
Ya, kwanza kabisa nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku muhimu kwa wanasimba, siku ambayo Benjamin Mkapa inakuja kufurahi baada ya majonzi yaliyotokea tarehe 8 kwa utopolo kufanya vibaya au kulikosea dimba la Benjamin Mkapa. Leo tumekuja kusawazisha ule uchafu uchafu wote na kuliweka likiwa shwari likitabasamu. Kama kawaida mimi natoka Ruangwa, natumia usiku mmoja kupaa na nyungo mpaka kufika kunako dimba la Benjamin Mkapa. Rai, kwanza niombe au niwapongeze au tujipongeze mashabiki wote tuliohudhuria dimba hili na wale waliopo nyumbani bado hawajachelewa. Mechi inapigwa kunako masaa majira ya saa 10, kwa hiyo wakuje kunako dimba hili tuje kuipa support timu yetu.